Sana kwa neema Mungu ametupa na kukutanana na wewe kwa muda kama na huu, tunasema jina la Mungu libarikiwe pia, na tunawabariki sana mahali pale pote unapokuwa. Na nataka nikuambie tuongee kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu uko juu kuliko upendo wote wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kupenda, lakini mwisho anaweza kugeuka, lakini upendo wa Mungu unatembea kwa wale watu waliotambua na kumjua kwamba yeye Yesu Kristo ni Mungu ama ni yeye ni Baba ndani ya maisha yetu. Ila nataka tuzungumze kuhusu hekima ni nini na hekima inatokana na nani? Eske mtu mwenye iko na hivi ni mzee mwenye iko na hivi ndio mwenye iko na hekima, ama mtu mwenye iko na calvitie ama rupala eske ndio mwenye iko na hekima, ama mzee mwenye anatoshwa meno mkinywa eske njo mzee? Mzee ni nani? Hekima ni nani? Lakini tukiangalia hapo kitabu cha Ayubu 28 mstari wake ama sura yake ya 28, Job 28 verset 28 inasema ya kwamba aseme Mungu akaongea akaambia mwanadamu, angalia ama tazama, woga wa Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, na kujitenga ama kujizuiza na uovu, huyo ndo mtu mwiko na ufahamu. So mtu asikutishe juu ya unene, mtu asikutishe juu ya sauti, mtu asikutishe vile iko. Hekima ama hali ya maarifa ni kukuwa na neno la Mungu, ni kuogopa Mungu ndio inaleta hiyo kitu, na mwa hii dunia inabidi tuwe na watu kama na wale. Mungu akubariki sana na kujaza na